Haijalishi giza likawiapo, jua kwamba pia mwanga utatokea na ni mafanikio yako yanatokea pia.
Kwa nini kujisumbua kwa ajili ya shida za dunia? Kwa nini wewe unalia sababu ya shida za dunia? Jua kwamba Yesu anajua, acha wewe kujisumbua. Shida zako zitapokuwa nyingi, usiogope ewe mwanadamu. Jua kwamba Yesu anajua, acha wewe kujisumbua. Shida zako zitapokuwa nyingi, usiogope ewe mwanadamu.
Oh, mwanadamu anapopata shida anasahau Mungu yupo. Mwanadamu katika jaribu, mama, anasahau Mungu yupo. Oh, najua umekata tamaa ya kuishi dunia, ndugu wamekukata sababu ya shida, hata kanisani wamekutenga, wafikiria kujinyonga, wafikiria kutua wokovu, kizani ndiyo suluhisho. Hasha, hasha, hiyo siyo suluhisho. Bado Yesu ana neno la mwisho na maisha yako wewe. Oh. Hata giza likawie, bado nuru inakuja. Hapo zamani nilipokuwa sijagundua siri mie, nilikuwa nikipatwa na shida na babaika sana, hey. Nilikuwa magonjwa yakinipata na babaika mimi, hey. Ila nilipogundua kwamba kuna mwanaume wa wanaume Yesu, nilipogundua kwamba kuna mtuliza bahari Shilo, nikajipa moyo, nikafarijika, nikajipa moyo, nikafarijika, nikasema mimi sitalia tena, wala sitaogopa tena, maana kila leo mimi nikipatwa na shida, maana kila leo magonjwa yakiniandama mimi nasikia sauti ya upole sana mie, nasikia sauti ya mpendwa wangu Yesu, nasikia sauti ya Yesu wangu ikiniambia, hey, mwanangu we, usiogope, usilie, usikate tamaa. Usiogope, usilie, usikate tamaa. Wasumbukia maisha bure we, unajiswali maswali mengi sababu ya maisha yako. Utakula nini? Eti utavaa nini? Yeah. Unayekosa kazi usilie tena, unayekosa watoto ujipe moyo, kwa sababu Yesu anasema tusisumbukie maisha yetu, tule nini, tuvae nini? Jipe moyo, anaja kuweka njia.